Chenye mimi nataka kuongea ni mambo na Haiti. Unajua kitu kama ilikuwa imekatazwa kwa mahakama, na wewe umekuja umejikaza, unataka upeleke vijana wenyewe huko. Sasa hii ukiangalia hii mambo na Haiti, huko unapeleka tu vijana wenyewe warudi kwa majeneza wakiwa wamebeba kuwa maiti. Hiyo ni kitu mbaya sana, na hadi hiyo kitu haifurahishi, kwa sababu kama tunaongozwa na nchi yenye tunaongozwa na kifua kama ile era ya Rais Moi, hiyo sioni kama tunaenda mahali. Mimi kitu yenye nasema mapolisi ni ile mngekataa hata muende maandamano, mseme hakuna haja, sisi hatutaenda Haiti. Ukiangalia juzi tumeona askari mwingine tu kwanza imekuwa kwa mtandao ikiwa viral, analilia Gachagua, anaambia Gachagua, nimekuwa driver miaka 14, angalia nyumba yenye nakaa haina kitu. Mpaka anasifu anasema hata nikikufa bibi yangu ndo apewe pesa zangu. Surely huyu ni polisi na amevaa mpaka nguo ya polisi, ye yuko analia. What about hao wengine wanapelekwa huko? Hii sio vizuri, sio vizuri. Mapolisi wetu hata ukiangalia wale majamaa huko, wale ni majambazi. Hata sijui kama polisi wetu watawezana nao. Hata afadhali wangepeleka jeshi. Surely huko unapeleka hii ni kama tu kutaka watoto wenyewe warudi tu. Na mimi naambia tu, mimi kusema kweli, wazazi wao mapolisi, kusema tu kweli, muombe tu, pigeni magoti, mlilie Mungu kabisa, maana hii ni noma, hii ni moto, hii ni danger, hii ni kitu mbaya. Ukiangalia ule polisi mwingine huko US alipatikana ilikuwa ni kwa lodging kama amekufa, unaona. Hiyo ni kitu ilikuwa imeenda panya mrenge, imeenda kando kando, vitu zimeshakatazwa na mahakama, lakini bado inaruhusiwa kupelekwa huko. Sisi tunasema tutasimama na ukweli na haki na hatutakubali hata mapolisi. Sisi mapolisi pia ni ndugu zetu, ni dada zetu, hatutakubali tuone wananyanyaswa. Sasa hii mapolisi wanalia, ni wengine wameshindwa kuongea, wameshindwa kuongea, lakini inawauma, wameshindwa kusema neno, maana anajua akiongea kalamu amepigwa kalamu ya red. So sasa ni ile anajaribu, anashindwa watafanya nini. Ile kitu chenye kiko ni ile mapolisi mjitokeza tanjiki masomwaso, mseme mtaki kwenda, kwani mnavurutwa kama gunia. Ile kitu hiyo ni kitu ambaye inaumiza sana, inaumiza sana. Ukiangalia polisi mahali analala, ukiangalia unakutana polisi kwa njia amepiga vumbi, anazunguka huku na kule akitafuta, unakuja unapata huyo ndo mmoja anaambiwa enda Haiti surely. Na hata ukiangalia mapolisi wetu wengine hata mbio sidhani kama anaweza kimbia akafika hapa mbele. Na ukiangalia wale majamaa ni matrain, wametrain kama mpaka imagine wamepiga marufuku. Huyo waziri mkuu amemwambia asikanyage huko. Hiyo ni hali gani wameletea huyo jamaa na familia yake? Mimi ninasema tu surely kabisa, hii serikali ya Kenya Kwanza, tafadhali muwe na roho ya kusikia, muwe na roho ya utu, msikize hao, muwasikize hao maaskari surely. Mwache kuwapeleka kwa moto, mwache kuwapeleka kwa machungu, sio vizuri, haifurahishi. Hata wazazi mahali wako wanalia, hao ni watoto wa watu, ni viumbe vya Mungu. Huwezi kuona hii ni moto na unatuma mtu aingie ndani ya moto, eh? Huwezi ona hii ni barabara, gari inakuja na unaambia kipofu vuka, sitapita na yeye, eh? Hii ni kama kupita na mapolisi. Ukiangalia wale watu vile wanaongea na pride na kiburi, eh? Wanasema kujeni. Surely wale ni watu wa kucheza nao. Ile kitu si tunasema mambo ya mapolisi kwenda Haiti, sisi hiyo kitu tumekataa. Tumekataa kuona majeneza zikikuja, zingine zitakuja na meli, zingine sijui zitakuja na nini. Watakuwa tu ni hiyo ni kitu inaumiza sana. Kitu ingine tena mimi nasema kati ya Ndindi Nyoro na Gachagua, surely pale hakuna mtu. Pale hakuna mtu, hakuna mtu. Mimi nitazidi kusimama na nitasimama na Maina Njenga. Huyo ndo anaweza kuja hata kama Ruto. Ruto, mimi nakwambia Rais Ruto, wewe fungua macho, enda uo, kama unataka tu mtu mwenye anaweza kuja, mwenye akona sauti kwa vijana kwa ground, na yeye anaweza mobilize watu, na hata vile uko na ndoto ya kurudi 2027, of which mimi hiyo sioni. Mimi hiyo ninaona tu, hiyo ninaona hiyo sioni kitu hapo. Kama uko na hiyo ndoto ya kurudi 2027 na uko na hiyo ndoto kabisa, hata mimi nitacheka kidogo, kwa sababu mimi najua hutarudi, unaona. Lakini Maina Njenga yeye ndo tosha, na yeye ndo atakuja kuwa kingpin wa Kikuyu, na huyo ndo ako na sauti, na huyo ndo mtu ambaye anaweza badilisha hiyo jamii, na huyo ndo mtu ambaye ako na maono.
Na huyo ndo mtu ambaye tena ni bishop, akipiga maombi, hey, watu wanaokoka. Wacha hii yenye Gachagua anaenda kimwaga mwaga chang'aa. Hii Maina Njenga tu akiomba tu kabisa. Hizo sio mambo na kwenda kumwaga chang'aa. Ile kitu chenye kiko tunasema Ndindi Nyoro, sijui Gachagua, au ni kama upepo. Hapo hakuna kitu. Na mimi nilisema, mimi kwanza ukiangalia mtu kama Ndindi Nyoro, mimi niliudhikanga sana ile siku nilipata ati unapata simu ya kiongozi kama huyo iko na pornography. Alafu mnakuja kusema ni kiongozi. Kiongozi mgani huyo? Yeah? Unakuja kupata mwingine ni Gachagua. Yeah? Ukiangalia Gachagua hata siku moja akashikwa kwa kamera akikula mahindi. By the way, alikuwa anakula style nyingine funny. Yeah? Alikuwa anakula ni kama hata ikula tena. Unaona? So kuna wale watu ambao ni viongozi na kuna wale ambao wenyewe hawastahili surely. Unaona? Ile kitu si tunasema hivi, mimi kama Ruto unataka kurudi na uko na ndoto ya kurudi na uliombewa na Benini utarudi. Maana Benini naye ni mkora mwingine. Ule tu ni mtu alikuja kupanga tu. Hata afadhali mngepatia Ezekiel ya kuombe. Hata afadhali ungepatia hiyo, hakuna. Benini ule ni upepo. Ule hakuna kitu chenye. Kwanza sasa hivi wacha Kenya muone vile mnaenda kuumia. Nyinyi mumelete ni kama mumelete nyoka. Unaona? Na hiyo nyoka sasa iwacha mtaona chenye kinaenda kukuja. Ile kitu chenye kiko mimi nasema kama ni 2027 Ruto unataka kurudi, itabidi tu uende uongee na Maina Njenga. Maina Njenga ndo kiongozi tosha na Maina Njenga ndo kiongozi ako na maono. Ni hivyo.